Hairuhusiwi. Ukisikia ama ukiona neno marufuku katika jambo ambalo sasa hivi linaendelea kupigwa vita, nimeweza kumsikia na kumwona kabisa Amos Makalla, katibu mwenezi wa chama cha CCM, akiendelea kulipiga vita na akiendelea kuzungumza na wananchi wa Tanzania, lakini pia hata kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo amejaribu kuangalia mara mbili ya macho yetu kuhusiana pia na taifa kuweza kukosa amani ama kuleta mchafuko. Maandamano yanapoendelea kukithiri, maana yake yamekuwa na impact ambazo ziko negative. Yani siku zote acha tuangalie yani yale mambo ambayo yanaweza kaleta maafa katika taifa, nchi kuweza kupata maafa ama mchafuko ama uchochezi ambao unaweza ukaleta mvurugano na kufanya amani isiweze kupatikana ndani ya taifa. Yani hebu tuangalie kuhusiana na hizi negative impact, yani acha na zile positive impact ambazo zinaweza zikaleta suluhu katika nchi husika, kwamba labda pengine kumekuwa na kero fulani ambayo imekuwa ikiwasumbua wananchi, lakini angalia kuhusiana na zile negative impact. Siku zote unapofanya jambo, yani angalia kwa asilimia kubwa, yani je, negative impact, yani yale matokeo chanya na matokeo hasi katika hilo jambo ambalo unaweza kulifanya. Je, unahisi unaweza ukawa katika upande gani? Manake kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa amani, lakini pia rais ambaye anazidi kutetea amani ndani ya taifa letu la Tanzania, bila shaka anaona negative impact hazitakiwi ndani ya taifa kama hili. Manake nchi inapokosa amani, mambo mengi sana ambayo yanaweza kupatikana kuleta maafa, lakini pia kukosekana kabisa hata maendeleo katika taifa husika na kufanya kabisa hata uchumi uendelee kushuka kutokana kabisa kwamba zile shughuli zinaweza kusitishwa, lakini pia hata ufanyaji kazi na utendaji kazi pia kwa ile man's power inakuwa inakosekana. Cha msingi tukutane kwenye comment, ushauri, maoni katika hili ambalo huenda likawa ni sehemu ya mada kuu.